Na ni ya kuyajadili yale yote ya kimichezo kupitia Sports Recap ya FGA TV. Kama ilivyo ada, mimi ni Kiepe Benedicto, nitakuwa naye mwenzangu hapa Mohamed Kisebengo Mogado. Yapo mengi ambayo tumekuandalia katika siku hii ya leo. Kubwa zaidi tutakwenda kuiangazia ligi kuu ya wanawake Tanzania Bara, Fountain Gate Princess watakuwa na nyumbani kucheza na nani, tutakwenda kukufahamisha. Lakini zaidi na zaidi kwa sasa tutakwenda kuzungumza kwa undani kabisa juu ya kiwango cha MVP wa msimu uliopita Stephane Aziz Ki. Nini kimemkuta? Bila shaka Mogado atakuwa na majibu mazuri pia ya kukupa. Yako mengi sana. Kubwa zaidi tuanze kutazama ligi kuu ya wanawake Tanzania Bara hapo kesho. Bila shaka mchezo wa ligi kuu ya wanawake Tanzania Bara utapigwa huku Fountain Gate Princess wakiwa nyumbani wakiwakaribisha Alliance Girls kutoka pale jijini Mwanza. Pengine ni mchezo ambao pia Fountain Gate Princess wanakwenda kujiuliza, hii ni mara baada ya kupoteza michezo miwili ya kwanza ya ligi kuu ya wanawake Tanzania Bara, wanakwenda sasa kucheza dhidi ya Alliance Girls.
Yeah, nafikiri Kiepo mchezo wa kesho utakuwa una maana kubwa sana kwa Fountain Gate Princess. Na ushindi wa kesho utakuwa ni ushindi wenye umuhimu mkubwa mno. Yaani apart from yes kupata alama tatu na vitu vingine, lakini ni ushindi ambao unaona utaenda kurudisha morali, utaenda kurudisha ile spirit ya upambanaji kwenye timu, utaenda kurudisha hali nzuri pia hata kwenye dressing room, uwanja wa mazoezi. Unajua umeanza ligi alafu mnapoteza mechi mbili, moja imepoteza nyumbani, moja imepoteza ugenini.
Nyumbani, moja ugenini, yes.
Ni kitu ambacho hakuna kocha yoyote ambaye anaweza kukubali, even hata wachezaji wenyewe.
Yes.
Umeona baada ya game zote mbili ni kama kuna kitu walikuwa wanakihisi, yani hawajisikii vizuri kupoteza, lakini ndo mchezo wa mpira wa miguu. So kwenye mchezo wa kesho naamini target ya kwanza, ya pili na tatu yote kwa Fountain Gate Princess itakuwa ni ushindi tu. Lakini pia wapinzani wao nao sio wachovu sana. Ya unapozungumzia Alliance Girls, moja kati ya timu kongwe sana kwenye soka la wanawake.
Yes.
Ya kuna vipaji vingi sana vimepita pale kwa nyakati tofauti. Kwa hiyo ni mchezo mzuri kuutazama, lakini naamini pia ni mchezo ambao huenda ukatupa matokeo ambayo watu wengi pia hatukuyategemea vile vile, ya kwa sababu nimeitazama Fountain Gate Princess kwenye michezo yote miwili na naamini ni timu ambayo kadri siku zinavyozidi kwenda basi ndo inazidi kuimarika.
Hawakutarajia, ndio. Kuimarika.
Yes, kwa sababu makosa niliyoona ameyafanya kwenye mchezo wa kwanza na mchezo wa pili nikaangalia nikaona ni timu ambayo yale makosa ya mchezo wa kwanza yote wameyarekebisha. Yes, mchezo wa pili pia kulikuwa kuna makosa lakini yalikuwa ni makosa mapya. Kwa hiyo hicho ni kitu kizuri kwamba okay, yani kutoka mchezo A kwenda mchezo B, yale ya mchezo A tunayasafisha. Kama yatakuja makosa mapya, yes, tuko tayari kuyapokea.
Okay.
Yeah, kwa sababu makocha wote wanawaambiaga wachezaji mazoezini fanya chochote unachokiweza. Yaani mazoezini ndio sehemu ya kujaribu vitu vipya. Lakini ukiingia ndani ya pitch, fuata maelekezo ya mwalimu, alafu tumia na akili yako binafsi kidogo ili uweze kutoa kile kilicho bora.
Ya mwalimu. Sawa, ili uweze kutoa kile ambacho kiko bora. Fountain Gate Princess wanakwenda kucheza na Alliance Girls na mara kadhaa wamekuwa wakicheza na Alliance licha ya kwamba wamekuwa wakipata matokeo hasa hasa home and away. Unajua kwa michezo takriban mitatu hivi ya mwisho Fountain Gate Princess wameshinda michezo yote mitatu ya mwisho. Mchezo hapa nyumbani, mchezo pale Mwanza msimu uliopita walishinda home and away Alliance Girls, ambayo msimu jana kocha Ezekiel, kocha ambaye kama mpaka sasa sijui kama bado anaifundisha Alliance, alimaliza ligi na Alliance na aliwahakikishia watu atasalia kwenye ligi, akasalia, lakini alisema kwamba ametengeneza kikosi cha mabinti wadogo ambao anatarajia msimu huu atakwenda kuonyesha ushindani mkubwa sana kwenye ligi kuu ya wanawake Tanzania Bara, na kwa kudhihirisha hilo waliwatoa jasho Yanga Princess bila shaka kwenye mchezo wa ligi kuu msimu huu wakiambulia sare katika mchezo ambao ulipigwa katika dimba la CCM Nyamagana. Hii inaweza kuwa taswira nzuri kwa namna ambavyo wamerejea kwenye ligi ya Alliance Girls na wanakwenda kucheza na Fountain Gate Princess ambao bila shaka nao pia wanajitafuta. Huenda unaweza kuwa ni mchezo wenye mzani sawa na watu tukafurahia ile burudani kwa hali ya juu.
Ya, kwa sababu unajua makocha wote kabla ya kwenda kwenye mchezo huwa pia wanafanya review za mechi za wapinzani wao. Ya, nafikiri kocha wa Alliance kwenye vyumba vya kubadilishia nguo ni lazima tu atakuwa ameambia wachezaji wake tunaenda kucheza na timu ambayo imepoteza mechi mbili.
Lazima useme mnawakumbuka?
Kwanza mnawakumbuka, alafu mtokea msimu umeanza Fountain Gate Princess wamepoteza game zote mbili.
Yes.
Kwa hiyo tunaenda kucheza na timu ambayo wanataka kupata matokeo yao ya kwanza kwetu sisi, na sisi tunataka tupate alama tatu kutoka kwao.
Yes.
Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ina ushindani mzuri kwa sababu kila mmoja anaamini anayekutana naye ana alama zake tatu za kuzichukua. Fountain watataka kwa ajili ya kurudi kwenye fomu yao, kurudisha ile morali, lakini pia Alliance Girls watataka zile alama tatu ili kuweza kujiweka kwenye nafasi nzuri. So naamini itakuwa ni mchezo mzuri pia kuutazama.
Sawa, utakuwa ni mchezo mzuri kutazama. Alliance Girls watakuwa ugenini katika dimba la Tanzanite Kwaraa ambapo Fountain Gate Princess watakwenda kucheza mchezo wake. Kumbushe tu leo pia ipo michezo mingi ya NBC Premier League ambayo imepigwa. Kesho tutakupa matokeo yake, kwa maana tutakupa matokeo ya michezo ya NBC Premier League ambayo imepigwa katika siku hii ya leo. Kwa hiyo usijali tu, usije ukauliza mbona vipi leo Sports Recap, mbona hamjatuambia NBC Premier League ipo michezo. Kesho tutapata matokeo yake. Tukiondoka hapo, twende katika klabu ya Young Africans. Bwana MVP wa msimu uliopita, msimu huu maji kupwa maji kujaa. Miongoni mwa kauli ambazo wengi wanasema Aziz Ki sasa msimu huu anacheza kifadha sana, anacheza kama ni mchezaji ambaye ameridhika, hataki kuongeza kitu kipya. Hii kauli ina sadifu ukimwona Stephen Aziz Ki ambaye amecheza michezo takriban 9 akiweza kufunga goli moja pekee na kuasisti magoli mawili, tofauti na Faisal ambaye yeye katika michezo takriban 10 ambayo amecheza amefanikiwa kufunga goli moja, lakini ametoa assist 4. Pengine tunaweza kusema kwamba ile role yake imebadilika kutoka kwenye kufunga, amekuwa akiassist na tumeona akiassist hivyo mara nyingi akiwa ametie assist zile na Salum Kihimbwa ambao wana 4-4. Stephen Aziz Ki ni kama mambo yamebadilika msimu huu.
Naamini kwanza kwa mtu ambaye alimwangalia Aziz Ki wa last season, the way alivyokuwa anacheza, ile passion ya yani ile desire ya kufanya vitu vikubwa, kwa msimu huu kwenye hizi mechi bado hajaionyesha.
Yes.
Lakini turudi sasa technically kwenye football, nini ambacho kinaendelea. Ukija kuangalia role ambayo Aziz Ki alikuwa nayo last season na msimu huu ulivyotokea umeanza mpaka sasa hivi Yanga amecheza game takriban 9 10 hivi, utaona ni roles mbili tofauti.
Yes.
Last season Aziz Ki ndo alikuwa kama target man wa klabu ya Young Africans. Yaani magoli mengi alikuwa anategemewa atoke kwake yeye. Yes, kulikuwa kuna mastriker Musonda and wengine ambao walikuwepo na wengine walioondoka, lakini Aziz Ki ndo alikuwa pale. Yaani fanyeni vyote, lakini Aziz Ki ndo awe mtu wa kufanya maamuzi ya mwisho. This time around ongezeko la Prince Mpumelelo Dube, Clement Mzize yupo, lakini pia Kennedy Musonda, then akaongezeka Jean Othos Baleke. Inamaanisha kwamba katika hawa wanne Miguel Gamondi anatafuta mmoja ama wawili wakae pale, then Aziz Ki arudi kwenye natural position yake. Ukija kumwangalia Aziz Ki sasa hivi hachezi karibu sana na goli kama msimu uliopita. Anacheza mbali sana na goli. Lakini pia ukija kuangalia the way ambavyo anavyocheza, unajua msimu uliopita Aziz Ki alikuwa na njaa kweli ya magoli baada ya kuona sasa kile kiatu anakikaribia. Hiyo inatokea. Lakini sasa hivi Aziz Ki yupo sana, anacheza sana kitimu kuliko kucheza yeye mwenyewe. That's why watu wengi wanaweza kuona kwamba kiwango cha Aziz Ki kimeshuka. Ukitaka uliamini hili, kuna kauli watu wanasema Young Africans kiwango chao kimeshuka. Yani sio tena, yani sio, yani kabla watu hawajafika kwa Aziz Ki wanasema Young Africans kiwango kimeshuka.
Kwa Aziz Ki kiwango chao kimeshuka.
Swali la msingi ni kwamba je, ni kweli Young Africans kiwango chao kimeshuka au opponent anaokutana nao viwango vyao vimepanda juu?
Vimepanda.
Kwa utakuta wapinzani wengi, timu nyingi this time around wamekuja wamejiboresha kweli kweli.
Hapo sasa kuna swali kidogo nalipata. Kama tunakubaliana kwamba Young Africans kiwango hakijashuka, lakini opponent walokuwepo viwango vimepanda, basi tukubaliane kama Yanga kiwango chao kimebakia pale pale, hawaja improve. Kama wangekuwa wameimprove kwa sababu wao walikuwa bora, basi wangekuwa bora zaidi kuliko wapinzani wake.
Ano, kiwango cha Yanga pia hatuwezi kusema kimebakia pale pale kwa sababu angalia sajili zilizofanyika, yaani ingizo la mtu kama Shadrack Boka, umeona kabisa top man. Amwangalie Clatous Chota Chama, watu wengi walikuwa wanasema Chama ameisha, akienda Young Africans hatopata nafasi, lakini yule pale first 11 mara kibao anaanza, then akuje njoo muangalie mtu kama Duke Abuya, ingizo jipya, anapata nafasi na anadeliver kile ambacho watu wanataka akionyeshe.
Simsahau hapa Azizi Andambwile akipewa kati pale anazima kama umemzoea.
Azizi Andambwile yupo vizuri. Then kwenye upande wa, unajua kwenye football kutem performance kwa ujumla inakuwa yani kuna performance ya team kama team, alafu kuna ile performance ya mchezaji mmoja mmoja.
Ya mmoja mmoja.
Bahati mbaya sana kwenye kiwango cha mchezaji mmoja mmoja, watu wengi huwa wanaangalia na magoli na assist pekee. Yani ukiwa na magoli mengi, ukiwa na assist nyingi, ndio watu watakwambia na performance nzuri. Hivi kweli Haaland ana performance nzuri ndani ya klabu ya Man City? Au Haaland ana idadi kubwa sana ya magoli ndani ya klabu ya Man City?
Hapana, kwani Haaland jukumu lake ni nini yeye?
Kufunga.
Si anafunga?
Yes.
Sasa tunamdai nini?
Magoli ambayo yale anayoonyesha.
Aya, tuseme sawa sawa. Sasa tuzungumze kwa Aziz Ki.
Okay?
Aziz Ki jukumu lake kama sio kufunga msimu huu ambadilishiwa, labda ni kuassist. Lakini hatuoni akiassist kwa kiwango hiko.
Ni sawa, bado haja-assist na bado yani sio kwamba kwa kiongoja tuseme, ngoja kipo tuongee kitu kimoja.
Sisi
Tunapomzungumzia Aziz Ki, tufahamu kwanza tunamzungumzia mchezaji ambaye alikuja then akaweka level kubwa sana kwenye ligi yetu.
Yes.
Tunasema Aziz Ki ni muhanga wa kiwango chake mwenyewe, yani ni muhanga wa standard yake mwenyewe aliyoiset. Na bahati mbaya sana kwenye maisha kuna stage mtu unafika then hakuna kitu kipya tena unaweza kufanya.
Yeah.
Yaani leo hii ukisikia Ronaldo kafunga goli 5 peke yake haiwi story, kwa sababu tushazoea kufanya hivyo sana.
So story.
Leo sijui kuna baadhi ya wasanii wanaweza katoa ngoma zikawa hit, lakini hatukachukulia kawaida kwa sababu tushazoea wao kutoa zile ngoma kila siku, si ndio? Ni kama kwa Aziz Ki. Yes, tunaona labda Aziz Ki performance yake imeshuka, lakini tuangalie sasa hivi. Unajua zamani tulikuwa tunazungumzia utatu wa Pacome, Maxi na Aziz Ki. Lakini akaja kuongezeka mtu kama Clatous Chota Chama. Chama anakuja kukupa test ya tofauti kabisa na hawa wachezaji wote watatu. Kwa Max tunajua ile tanki yake utalipata, ile nguvu, yani hachoki, mzururaji sana uwanjani, mkata umeme hivyo. Ukija kwa Pacome unapata nguvu, unapata akili nzuri sana ya mpira. Then ilikuwa ukija kwa Stephane Aziz Ki unapata Starman. Ulikuwa unapata icon ya klabu ya Yanga. Ulikuwa unapata mchezaji ambaye anaweza kafunga na anaweza ka-assist. Then baada ya kuongezeka Clatous Chota Chama naye kuna standard imekuja ameset. Sasa hivi pia Chama akiwepo uwanjani, yale majukumu alikuwa anafanya akiwa kwenye klabu ya Simba ndio yale yale anafanya akiwa kwenye klabu ya Yanga. Chama anaenjoy sana kuassist kuliko kufunga. Huyo ndo Clatous Chota Chama. Yaani anaenjoy sana kutengeneza magoli kuliko yeye kufunga. Lakini Stephane Aziz Ki yeye anaenjoy sana kufunga kuliko kutengeneza magoli. Kwa sababu gani? Msimu uliopita alikuwa top scorer, alikuwa MVP na anafahamu ili kwenye hii ligi labda wimbo fanyaje uwe na magoli mengi. So kuna vitu vingi sana huenda vikawa vinaendelea. Lakini hapo hapo kwa kwenye performance ya Aziz Ki nataka tu kufanya conclusion moja. Mi bado yani kile ambacho nakionyesha uwanjani kuna kwenye yani ukiniambia ni rate kwenye yani 0 to 10, mimi naweza nikampa 8.
8 kwa 10.
8 ya 10. Kwa sababu gani? Kuna kipindi tunakumbuka Bakari Nondo Mwamnyeto, captain wa Young Africans, alipata matatizo.
Mwamnyeto. Yes.
Yeye, mke wake na mtoto walitangulia mbele za haki. Baada ya pale Bakari Nondo baada ya kurudi uwanjani, watu wengi wakaanza kudoubt kuhusu performance yake.
Performance yake.
Lakini mimi nikasemaje? Muangalieni Bakari Nondo ni sehemu gani ambazo game yake imepelea. Ni kwenye sehemu ilikuwa kutumia maamuzi ya akili. Physical battle zote Bakari alikuwa anazishinda. Yaani zile physical battle zote alikuwa anazishinda.
Anashinda.
Lakini zile sehemu labda za kutulia, kutumia akili, kuchagua wapi nipige pasi sahihi, wapi nipige pasi ndefu, wapi nipige pasi fupi, ndipo hapo. Kwa nini? Unajua alikuwa anapitia kwenye situation ngumu. So mimi naamini hata kwa Stephane Aziz Ki labda kuna vitu vingine vya nje ya uwanja ambazo watu wengi hatuvifahamu anavipitia. Labda hizi kelele zinazoendelea mtandaoni kuna namna ambavyo yani vinamdisturb kichwani na nini.
Vinamtoa kwenye njia.
Mimi naamini labda akipata labda counseling, labda watu wa psychology kuzungumza nao, kuna kitu huenda watu tukaja. So mimi naamini kwa Stephane Aziz Ki bado kuna mchezaji mkubwa sana ndani ya Aziz Ki, lakini huenda ikawa kuna tatizo. Mimi kama tatizo nikiambiwa ni outline, sio tena la ndani ya kiwanja. Kama tatizo la Aziz Ki lipo basi itakuwa liko nje ya uwanja.
Sawa, umejitahidi sana kumtetea. Ni umejitahidi sana kumtetea Aziz Ki. Tumalize hapa. Tumeona kikosi cha Burkina Faso kimetoka. Na watu wengi wanashangaa Aziz Ki hayupo, lakini mlinzi wa kushoto wa klabu ya Simba Valentino Nomo amejumuisha kwenye kikosi hiko cha Simba. Sasa hiki ambacho tunakizungumza hapa na kinachoendelea kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Burkina Faso, watu kama wamepiga juu pale pale. Umeona Aziz Ki ameachwa bwana, huenda kweli amedrop. Hii haiwezi kuendelea kumshindilia Aziz Ki kuona kwamba bwana unakwenda unakwisha.
Ano, yani kwa kwanza niweke sawa, kiwango cha Aziz Ki ni kweli kimeshuka. Yaani kwenye upande wa performance yake imeshuka.
Watu walikuwa wanataka useme hiko tu.
Hata awali nilisema lakini nikaitolea ufafanuzi. Yaani nilisema lakini nikaitolea ufafanuzi. Unajua mimi si yule mtu ambaye napenda tu unajua kwa mtu akwambia kiwango cha Aziz Ki kimeshuka then anaishia hapo hapo.
Anaishia hapo, ameshuka vipi?
Sasa okay, yani kimeshuka kivipi?
Vipi?
Tunakifanyaje labda nini tatizo unaloliona? So nimeadmit kwamba kweli kimeshuka then nikatoa sababu na vitu vingine. Ukija kuangalia timu ya taifa inaitwa kulingana na current performance ya mchezaji. Si ndio? Mimi binafsi sikushangaa kwa nini Aziz Ki hajaitwa. Kwa sababu hata current performance yake ndani ya kikosi cha Yanga tunaona the way ilivyo, yeah, imekuwa ni ya kusuasua.
Sio nzuri.
Na mwalimu au kocha wa timu ya taifa mara zote huwa anapenda aite wale wachezaji ambao wako fit, kwa sababu tunafahamu timu za taifa hawapati muda mrefu kukaa uwanja wa mazoezi, kambi inakuwa ni ya muda mfupi, then utakuta labda wanakuwa wana games nyingi mfululizo, labda yani tarehe 3 labda mnacheza mechi nyumbani, tarehe 6 mnaenda kucheza mechi ugenini.
Kujiandaa.
Kwa hiyo hapo useme umchukue mchezaji ambaye labda anataka tena aje mwanze kuvumiliana, sijui improve kiwango chake, muda hautoshi.
Inakuwa uongo.
So kwa Stephane Aziz Ki kuto kuitwa, mimi naamini ni kitu sahihi sana. Binafsi Aziz Ki ni professional player. Na hakuna mchezaji ambaye alishawahi kuwa top.
Kuna wakati wanaflop kidogo.
Yaani kuanzia anaanza career yake mpaka anamaliza yeye yuko top. Hakuna huyo mchezaji duniani. Yes, kuna kupanda kidogo, kuna kushuka.
Wanashuka.
Unajua wenyewe wanakuambia kupanda ni kitu kigumu sana, lakini kushuka ni kitu rahisi.
Yeah.
Tunaona the way ambavyo Aziz Ki alipambana kuweka statement yake last season kwenye ligi.
Alafu this time around umeona yani the way alivyokuwa na drop.
Alivyo drop ile graph yake imeshuka.
Kwa hiyo huu ndo muda wake yeye achague kurudi uwanja wa mazoezi, kama kuna vitu labda vinamdisturb vya nje ya uwanja, ajaribu kutafuta wataalamu wa issue hizo za mental health, labda kama ni issue labda za mazoezi, a improve sana mazoezi uwanjani.
Wa kuonyesha ukubwa wake.
Yani kila kitu sasa hivi kimebakia kwenye mikono yake.
Okay.
Yani career nzima ya Aziz Ki imebakia mikononi mwake. Yeye ndo anaweza kai rescue au anaweza kama ameamua kuridhika, kwa sababu pia mimi ni ngumu kusema kwamba Aziz Ki ameridhika, kwa sababu nikiangalia ameridhika kwa yani anacheza kifadha kwa mafanikio gani alionayo.
Of course. Wanasema anacheza kifadha.
Mimi binafsi nikiangalia sioni kama Aziz Ki ana yale mafanikio ya kumfanya yeye acheze kifadha kulingana na profile yake. So naamini ni nyakati ngumu tu ambazo wachezaji wengi duniani wanazipitia.
Okay.
So ni yeye mwenyewe atulize akili, kwa sababu pia tunakumbuka msimu wa pili, msimu wa kwanza Aziz Ki wakati anakuja pia mkataba wake ulivyokuwa unaelekea ukingoni, ndio Aziz Ki naye kama kaanza sasa kuliwasha tena gari lake.
Yeah.
Na hii pia imekuwa niseme ni kama tu imekuwa kama ni tabia kwa baadhi ya wachezaji wa kigeni.
Wachezaji, yes.
Mikataba yao ikiwa inaelekea kidogo ukingoni, ndipo hapo gari lao linawaka. Hata Mwamba wa Lusaka alivyokuwaga kule, si unakumbuka? Katikati
Watu hapa wanamtaja Fabrice Ngoma. Sio mtego.
Fabrice
So Fabrice Ngoma sio mtego huu kiwango ambacho anakionyesha kwa sasa.
kwamba ataenda kule. Wewe ndo umeniambia, mimi nilikuwa sina hiyo. Lakini sasa ukija kuangalia kama kweli Yanga wata opt kumchukua Fabrice Ngoma, sioni kama utakuwa ni usajili sahihi, kwa sababu tunasema ziba pale panapovuja. Fabrice Ngoma ni mchezaji wa role gani? Nafikiri hiyo ndo sehemu nyingine ambapo hata klabu ya Simba ndani ya hii misimu minne walikuwa wanakwama. Kwa nini? Kuna kitu kinaitwa profile the player. Kabla hujamsajili mchezaji, umemprofile vya kutosha? Kwenye timu yako una shida ya mchezaji kwenye role ipi? Kwa muda mrefu sana mimi nafikiri kwenye klabu ya Simba tokea aondoke Fraga, tokea aondoke na Tadeo Lwanga, Simba wamekosa quality kwenye sitting midfielder kama wale wawili.
Yes. Kama
Yaani wale wakata umeme kweli kweli muda wote unaukuta pale.
wamekosekana.
Wachezaji wengi Simba huwa walikuwa wanaenda kuwasajili kwa kuwapa role ile, lakini by nature wale mara nyingi wanakuwa ni box to box midfielder.
Lakini sio ile.
Simba alikuwa na Ngoma box to box, ulikuwa na Mzamiru unaona the way anavyocheza, ulikuwa na baba, walikuwa na Babacar Sarr, ulikuwa unaona the way anavyocheza. Yani wale ni most of box to box midfielder, sio wale aina ya viungo tuseme kama Khalid Aucho, muda mwingi unakuta wako pale chini wana protect backline, wanaweza kushika ile shape nzima ya timu. Unapomchukua Fabrice Luamba Ngoma kwenye club kama ya Yanga, anaenda kukaa wapi? Kwenye eneo analocheza Ngoma, tukumbuke pale katikati labda kuna Duke Abuya, tutamzungumzia likes of Azizi Andambwile, si ndio? Ukisema labda mdrop kabisa chini ndo nakuja kumkuta Khalid Aucho the tank yuko pale, yani hagusiki. Hapo bado hujamzungumzia Babu Kaju, si ndio? Bado hujamzungumzia Mkude. Kwa hiyo itakuwa unajaza wachezaji wengi kwenye eneo moja bila kuwa na sababu za msingi. So mimi naamini kwa Aziz Ki bado huenda tukashuhudia mchezaji mzuri pia akaja kurudi tena kwenye ubora wake.
Sawa, Stephane Aziz Ki bila shaka tukiendelea kumjadili hapa anaweza kula muda wetu mwingi sana. Bila shaka mashabiki wa Yanga pia wadau wanajaribu kuona na wanauliza maswali mengi sana juu ya performance ya Stephane Aziz Ki ambaye msimu uliopita ndiye aliyemaliza akiwa kinara wa ufungaji wa magoli akiwa na magoli takriban 21, akifuatiwa na Faisal ambaye alifunga magoli 19. Msimu huu umekuwa sio mzuri sana kwake yeye Stephane Aziz Ki, lakini hata pia Faisal licha ya kwamba msimu huu kama amewekeza nguvu kwenye kuwa assist sana akiwa amesha assist mabao 4. Wewe pia unaweza kutuandikia ukazungumza pia wewe ukatoa maoni yako, unakiona vipi kiwango cha Stephane Aziz Ki, kama kimeshuka au bado kipo pale pale au kama kimeongezeka. Unaweza kutuandikia katika mitandao yetu ya kijamii huko Instagram, lakini pia YouTube katika channel yetu ya FGA TV pale kwenye comment section ukaweka maoni yako. Tunayo taarifa nyingine ya kumalizia huko kimataifa. Bwana, nyota zamani wa Manchester United Patrice Evra ameclaim kwamba Pep Guardiola licha kuwa ni kocha mzuri lakini anaua mpira wa miguu kwa sasa duniani, kwa sababu watu wengi, timu nyingi, academy nyingi zinataka kufundisha mpira kama ambavyo Guardiola anafundisha. Kwa hiyo anaua individual brilliance ya wachezaji, anaua wachezaji ambao ni magenius. Tunapata maroboti ambao kazi yao ni kuelekezwa tu, wanacheza mpira wa maelekezo.
Nafikiri Patrice, yani unajua sijui, lakini mimi kuna Patrice Evra, kuna Rio Ferdinand, alafu kuna Gary Neville.
Yes.
Unajua hawa ni United.
Na walikuwa kwenye podcast wote hao. Wote walikuwepo.
Yani najua yani hawa wote watatu ukiwataja hawawezi wakakaa mbali, kwa sababu Patrice Evra ndio huyo aliwamock Arsenal akawaambia Arsenal ni kama Netflix.
Season ya next Oh, next season.
Always next season, yani kila siku season inayofuata. Lakini hiyo ilikuwa kwenye podcast, ni utani wa kawaida. Then hii alikuja kuzungumza Patrice Evra ni issue serious kidogo. Kwa nini? Kwa sababu unapozungumzia football, rudi nyuma kwenye historia. Football zamani wakati inaanza ilikuwa is all about scoring. Yani nani atakayefunga goli nyingi kuliko mwenzake. Ndio maana hata ukija kuangalia kwenye score sheet za zamani magoli ni mengi.
Watu walikuwa wanafunga.
Ndio utaona 9, 10, sijui ngapi, kwa sababu yani zamani football mpira ulikuwa hauna shape. Yani ilikuwa twendeni tukafunge, tukifunga yani hivyo, yani ilikuwa funga nikufunge, funga nikufunge. Then baadaye miaka katikati ndio wakaja ma legend kama kina Arrigo Sacchi, wakaja kina Johan Cruyff, au ndo watu ambao walianza sasa kuupa shape mchezo wa mpira wa miguu.
Yes.
Si ndio? Arrigo Sacchi alikuja na total football, alafu unazungumza mtu kama Johan Cruyff alikuja na tic tac. Kwa hiyo kila kocha baada ya kuja akaanza kuja na mifumo yake.
Yes.
That time unaona pia Sir Alex Ferguson akaja na aka introduce 442, ilimpa sana mafanikio. Unakuja kwa Jose Mourinho aka introduce mfumo wake ule wa kupaki basi kweli kweli, ulimpa sana mafanikio.
Kupaki basi.
Arsene Wenger akaja na project yake kununua wachezaji kwa bei ndogo. Kwa hiyo kila kocha ambaye alikuwa anakuja, kwa sababu alikuta mpira hauna shape.
Yes.
Kwa hiyo kulikuwa kuna room kubwa kufanya improvement. Then baadaye soka lilivyozidi kwenda sana, tunakuja kwenye hii era ya modern football. Na tunapozungumzia modern football, hakuna namna utakaweza kuzungumzia modern football wache kumtaja Pep Guardiola. Kwanza anaanza kupingana na hoja yake ya kwanza anayosema kwamba Guardiola Anatengeneza marobot.
anakwenda kuua mpira.
Ni wachezaji wengi sana wame improve under Pep Guardiola.
Yes.
Nakumbuka kipindi Guardiola anatoka FC Barcelona anaenda Bayern Munich. Moja kati ya wachezaji wa Kongo Bastian Schweinsteiger alisema, nilikuwa sijui kama sijui kutuliza mpira mpaka Guardiola alipokuja.
Alipokuja.
Huyo Schweinsteiger anayezungumza hapo alikuwa tayari akashabeba kombe la dunia. Alikuwa ni mchezaji mkubwa sana duniani, lakini yeye mwenyewe alikuwa hajui kama hawezi control boli mpaka alipokuja Pep Guardiola. Angalia the way Pep Guardiola anaingia ndani ya klabu ya Manchester City. Alikuta Man City ambayo ni ya kawaida, yani ilikuwa ni timu ya kawaida. Lakini the way tokea Guardiola afike Manchester City ni kama sasa ile EPL anaigeuza inakuwa kama la ilivyokuwaga La Liga yani. Anachukua back to back, yani anafanya yeye anavyotaka mpaka watu wasema sasa Guardiola mtu achie bwana hii ligi, kafanya vitu vingine. So mimi naamini Patrice Evra ni kuna scapegoat labda alikuwa anaitafuta au labda alikuwa anatafuta emphasis ambayo ameikosa, kwa sababu unapozungumzia Pep Guardiola unaizungumzia modern football. Then hoja yake ya pili ambayo anasema sijui kila timu labda kila klabu anataka kufundisha kama yeye, Sio kweli.
Kila academy inataka kufundisha kama Pep.
Kila academy inakuwa na filosofi yake. Kwa mfano nikitaja academy ambazo mimi binafsi nazifahamu na filosofi zao, ukizungumza La Masia, tiki-taka ndo mfumo wao wa kila siku. Ndo maisha yao, yani kwa sababu ile Barcelona tunajua. Ukija kwenye academy ya Chelsea Cobham, wao mara nyingi huwa wanabadilika. Wachezaji wengi wanaotoka kule wanabadilika. Ndio maana huwezi kuona Chelsea wanacheza tic-tac football kwa sababu sio nature yao. Ukija kwa Arsenal tunafahamu moja kati ya timu ambayo Arsenal unaweza kuwafunga hata goli 20. Lakini kwenye ball possession ukiangalia mara yani hiyo ni enzi na enzi.
Wao wanamiliki boli wanalo.
Kwa hiyo ile ipo kwenye DNA ya Arsenal. Kwa mtu ambaye anafuatilia Bundesliga, ligi ya nchini Ujerumani, atakubaliana na mimi. Wale timu karibia nyingi zinacheza direct football.
Ni kukimbizana.
Yani timu nyingi zinacheza direct football.
Hivi, Yes.
Kidogo hivi katikati hapa ndio ikaja ile gegenpressing ya kina Jurgen Klopp, wamekuwa wanabadilika kwa vitu kama hivyo. Ukienda Italy kule wana sera yao ya Catenaccio, ukuta mgumu, loki nyingi sana. Yani angalia timu nyingi zinazotokea Italy, safu zao za ulinzi zinakuwaga ziko Yani ziko very compact kutokana na hiyo sera yao ya Catenaccio.
Ngumu sana.
So mimi naamini kila nchi huwa inafundisha football kulingana na zile rasilimali ambazo zinazo. Na tunarudi pale pale kwenye basics. Player make system. Wachezaji ndio wanaotengeneza mfumo. Kama mimi timu yangu nishajua nina wachezaji ambao wengi sio wakimbiaji, yani wengi hawana speed miguuni kwao. Then nikitaka kucheza counter attack football, maana yake mimi kocha nimekosa knowledge. Yani nitachezaje counter attack wakati wachezaji wangu wengi najua ni wa slow? Kwa hiyo unatengeneza mfumo kulingana na aina ya wachezaji pia ambao uko nao. Yes, labda mimi nakuja, labda mimi ni coach. Filosofi yangu mimi kocha kama kocha tunasema ni labda tic tac. Lakini naenda kwenye timu ambayo nimekuta kuna wachezaji wengi sana ni maspeedster, yani miguu yao ikifunguka wanafunguka kweli kweli. Kwa hiyo nitaangalia, yes, nataka nicheze tic tac, lakini aina ya wachezaji ambao mimi nao hawanipi favor, yani hawanipi, yani hawasuit kwenye kile ambacho mimi nakitaka. Nitaangalia na implement kitu kipya. Huenda nikasema kwamba tunacheza tic tac, lakini mara nyingi kama kati watu kama kwenye njia za ndani wapinzani wakizuia, tutumie njia za pembeni. Angalia the way ambavyo Enzo Maresca amekuja kutransform Chelsea ndani ya muda mfupi.
Yes, kwa muda mfupi tu.
Ukiangalia Chelsea ya Mauricio Pochettino then na makocha wengine waliopita, Chelsea ilikuwa inacheza sana direct. Lakini sasa hivi build up inaanzia nyuma, wanaingia kati, wanatokea pembeni. Kutokana na nini? Wana pembeni ya uwanja wana aina ya wachezaji ambao wanawafavor.
Kwenye kufanya hivyo.
Kwenye kukimbia, mwangalie Pedro Neto speed aliyokuwa nayo na nini. Iangalie ile Liverpool ya moto ya Jurgen Klopp. Alikuwa anacheza gegenpressing, yani anakuachia umshambulie. Wewe unaona umemkamata, kumbe mwenzako anajua na Roberto Firmino, na Sadio Mane na Mohamed Salah. Ukijisahau ukija kwenye hafu yangu kule najua umewacha wachezaji wachache.
Inapigwa huku inahamishwa upande wa pili.
Na Trent Alexander-Arnold na Robertson ni wazuri sana kupiga mipira ya juu. Even hata kipa wao Alisson Becker ni mzuri sana kupiga mipira ya juu. So hata ukija kuangalia Liverpool ilikuwa inafunga magoli mengi kwenye counter play. So mimi naamini Patrice Evra ni sijui aliongea kwa mantiki gani, lakini hoja zake zote hazina mashiko.
Okay, sawa. Patrice Evra alizungumza kauli gani, lakini Mogado anatuambia hoja zake karibia zote zilikuwa sio hoja ambazo zilikuwa na mashiko. Hivyo ambavyo tunaweza kumaliza Sports Recap katika siku hii ya leo. Ulikuwa nami Kiepo Benedicto, mwenzangu ni Mohamed Kisebengo Mogado. Tumeweza kukuletea yale yote ya kimichezo kupitia FGA TV, na nikukumbushe tu usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ili pale matukio mbalimbali yatakapokujia, ili uwe wa kwanza kuyapata kupitia FGA TV.